UWT ni komando, lele lele ni komando, UWT ni komando, lele lele ni komando, ni komando, lele lele ni komando, sisi ni komando, lele lele ni komando, Mary naye ni komando, lele lele ni komando, Mary naye ni komando, lele lele ni komando, CCM ni komando, lele lele ni komando, CCM ni komando, lele lele ni komando, Mama Naikara na ni komando, lele lele ni komando, Naikara ni komando, lele lele ni komando, CCM ni komando, ni komando, CCM ni komando, lele lele ni komando, CCM oye! UWT moto moto,
Ukimuona Severe,
hatari sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Arumeru, ndugu yangu Mary Lukumai, Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru kaimu, ndugu yangu Kamila Ali Sululu kwa leo, Katibu wa UWT wilaya ya Arumeru, wajumbe, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Arusha, mama yangu Mama Naikara, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya, waheshimiwa sana, lakini waheshimiwa wenye viti na makatibu wa UWT kata zote 27 wilaya ya Arumeru, waheshimiwa madiwani wa viti maalum na madiwani wa kata ambao mpo hapa, bila kumsahau ndugu yangu mstaafu, mwenezi mstaafu wa wilaya hii ya Arumeru, ndugu yangu ChazBeda, nitambue uwepo wake na viongozi wengine ambao nimewaona, itifaki ikiwa imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mtanivumilia, mimi kawaida yangu ni kucheka tu na kusmile. Kwa hiyo mwambie jirani yako mvumilie Severe kwa leo, na ambaye hajasema mwambie aache uchawi. CCM oye! Ndugu zangu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sisi siku ya leo kukutana hapa. Uzuri wote mnafahamu, na mimi namtanguliza Mungu kwanza, mengine baadaye. Na ninashukuru kwa kila jambo kama Biblia inavyosema. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya, nikushukuru wewe na wajumbe wako wa kamati ya utekelezaji na wajumbe wote wa baraza kwa kuona ninafaa na kuona kwamba mnialike na kuona kwamba nishughulike pamoja na nyinyi siku ya leo. Nawashukuru sana wote, asanteni sana. Lakini tatu, nitoe pongezi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekusikiliza vizuri sana, lakini mimi naongea kama kwanza msimamizi mkuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Arumeru, mbili kama baba wa wilaya hii.
Kama kiongozi mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya hii, na nne kama mgeni rasmi. Ndugu zangu, nyie mnafahamu. Kwanza niwape pongezi sana UWT. Kwa kweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Na kaimu hapa yupo, katibu wa vijana, kaimu wa katibu wa wilaya, atakiri hayo nayasema. Hongereni kwa kazi nzuri mlioifanya kwenye uchaguzi mkuu wa 2025. Hongereni kwa kuwa jeshi kubwa na kuwa mstari wa mbele. Mmeonyesha kwa vitendo na sio maneno. Nimezunguka wilaya hii yote, nimezunguka kata zote, nimezunguka matawi yote, kwenye ziara zangu mimi, kwenye ziara za viongozi wengine, kwenye ziara zingine ambazo tunazidandia kwa mbele, lakini kila ninapoenda UWT mmo. Nitakuwa mnafiki nisiposema hongereni sana. Mmefanya kazi kubwa, madiwani wa viti maalum, madiwani wa kata, kipindi cha uchaguzi. Hamjalala. Vita ilikuwa ni kubwa, mambo yalikuwa ni mengi, lakini kazi mmeifanya na imeonekana. Ndugu zangu, hongereni sana. Hata kama sina cha kuwapa, lakini neno hongera ni kubwa sana. Na mimi nitoe maelekezo, katibu wa chama wilaya, na kuelekeza kwamba kina mama hawa wote waandikiwe barua ya shukrani na pongezi, ili iishi kwenye rekodi, hata atakayekuja ajue kuna mama fulani, tena kwa majina yao. Tukisema Mama Naikara, anaandikiwa Mama Naikara. Tunamshukuru kama Chama cha Mapinduzi wilaya kutambua mchango wake aliofanya kwenye uchaguzi mkuu wa kutafuta kura za kutosha za Mheshimiwa Rais, kura za kutosha za Mheshimiwa Mbunge na kura za kutosha za waheshimiwa madiwani wa kata zote. CCM oye! Ila kwenye hiyo karatasi na hiyo barua ni muhimu sana kuonyesha kazi ambazo wamefanya, lakini kwa zaidi siku tukiwa na halmashauri kuu ya wilaya tutengeneze cheti cha kuwapa jumuiya ya UWT wilaya. Mimi huwa nimenyoka, nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Unipende unichukie, nitakwambia ukweli wako. CCM oye! Wazungu wanasema na Wamasai wa hapa Arusha kwamba the truth will set you free, ukweli utakuweka huru. Ndugu zangu, pamoja na hizo pongezi, naomba niwape pole mwenyekiti wa UWT Happy alikuwa rafiki yangu sana. Nilisikitika sana, nilimtembelea wakati anaumwa na bado tukaendelea kuwasiliana na mume wake, lakini nilipopata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa UWT wilaya, kwa bahati mbaya na mimi nilipata msiba wa kaka yake mama yangu mzazi, mjomba wangu, naye akawa anazikwa tarehe hiyo hiyo. Sikuweza kujigawa, nikamwomba mwenyekiti wa UWT wilaya aweze kuniwakilisha, na aliniambia baada ya kutoka msibani ameniwakilisha ipasavyo. Ndugu zangu, poleni sana. Yule mwenzetu kwa kweli, kama ni vita ameipiga, na kama ni mwendo kwa kweli ameumaliza, na wote mnajua kwamba imani aliilinda Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa hiyo poleni sana, lakini nafahamu na wengine mmekuwa na misiba tofauti tofauti kwenye maeneo yenu. Poleni sana. Wengi walisema Severe haonekani, mwenyekiti haonekani. Ni kwamba mambo yalikuwa mengi, nilishindwa kujigawa na nilikuwa naomba wawakilishi waniwakilishe. Poleni sana ndugu zangu. Lakini mimi niseme mwenyekiti, UWT imekuwa mfano, sio kwenye wilaya tu, kwenye mkoa mzima. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa na Mama Naikara ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Arusha. Mmekuwa mfano kwa kazi nzuri mnayoifanya. Siku Mama Samia amekuja, mwenyekiti, naingia tu getini pale, tena tuliongozana nafikiri, nikadakwa, watu wako wapi? Nikaingia huku, nikatoka huku, nikaanza kukimbia huku na huku, lakini nilifarijika baada ya kukaa mbele kabisa pale, nikaona kina mama wa Arumeru wako pale mbele. Na kama mnavyojua napenda kucheka, basi siku hiyo hadi mziki nilicheza. Kwa hiyo mmekuwa ni mfano mkubwa sana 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 sana. Lakini mwenyekiti, kama ulivyosema, uongozi ni makoti ya kuazima. Na mimi nimekuwa nikiimba sana. Leo nitavaa mimi mwenyekiti wa wilaya, kesho atakuja mwingine, hata mimi nimemkuta mwingine amevaa. Ni fimbo ya kupokezana. Siku nitakayomaliza muda wangu, CCM oye! Mbona mmetulia sana jamani? Siku nitamaliza muda wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa kina mama inabidi wapewe maua yao. Mungu akinibariki nitakuwa na jambo na wao. Angalau niwaambie ndugu zangu asanteni sana. Mungu.